Za miaka wengine, na naomba mniruhusu niwasalimieni wote kwa salamu za Ramadhan ambayo imeanza leo, Ramadhan Karim. Mheshimiwa Mwenyekiti wa Jukwaa la Wahariri na waheshimiwa viongozi, na nikisema waheshimiwa viongozi najumuisha wahariri kwa sababu wahariri ni viongozi katika vyombo vyenu vya habari. Naomba niwakaribisheni sana katika ukumbi wa mikutano wa chama chetu. Naomba niwashukuru kwa kuja siku hii ya leo. Kuna wahariri ambao, kuna nyuso ambazo nimeziona hapa ambazo zinanikumbusha nilipokuwa kijana, kwa sababu sasa hivi na miaka 57, sio kijana tena. Na namuona mzee Balinagwe Mwambungu, sijui nimemtambua sawa sawa. Kaka yangu mzee Balinagwe Mwambungu, atakumbuka tumeanza mapambano miaka ya 90. Mzee Mwambungu wakati huo alikuwa haitwi mzee. Nimemuona kaka yangu Abdalla Majura, sijui kama nimemkumbuka sawa sawa. Na yeye anaitwa mzee Abdalla Majura. Na kaka yangu Pasco Mayala. Pasco mimi na yeye tunatoka tangu Ilboru miaka ya 80. Sasa leo ni wazee. Nimemuona Martin Malera. Wote hawa tumetoka nao mbali sana. Nimefurahi kuwaona wengine ambao sijawataja kwa majina, na washukuru mmekuja hapa na nimefurahi sana kuwaona. Tumshukuru Mungu kwamba bado tupo na tunaweza tukaendelea tukafanya kazi ambazo tumezifanya tangu tulipokuwa vijana. Pamoja na kaka Deusdedith Mabile vile vile. Mimi nakukumbuka ukiwa kijana kabisa. Na hongereni sana kwa kuendelea kufanya kazi ya kuelimisha Watanzania. Ni kazi muhimu sana ambayo mnaifanya. Sasa leo tumewaita hapa ili kuja kuzungumza mambo fulani. Na Mheshimiwa Mwenyekiti, nitakukatisha tamaa kidogo. Kuna mambo ambayo hatutayazungumza leo kabisa. Hatutazungumza habari ya sera ya majimbo ya Chadema au sera nyingine yoyote ya Chadema. Tutazungumza habari za mfumo wa uchaguzi. Tutazungumza mambo yote chini ya jua hili la Mwenyezi Mungu yanayohusu uchaguzi. Hatutaenda kwingine. Huko kwingine sio, hatusemi sio muhimu, ila leo tunataka tuzungumze habari ya uchaguzi wa Tanzania. Hayo mengine yote ambayo tunakubali ni muhimu, tutayatafutia muda wake. Na Mheshimiwa Mwenyekiti na nyie waheshimiwa wahariri, kama mmenifahamu vizuri miaka yote hii, ukiachia mambo ya chumbani ambayo huwa yanazungumzwa watu wamefunga milango, mambo mengine yote mimi huwa sina hofu ya kuyazungumza, yote yasiyokuwa ya chumbani. Kwa hiyo yote yasiyokuwa ya chumbani tunaweza tukayazungumza, lakini sio leo. Leo tunazungumza habari ya uchaguzi, mfumo wetu Wa uchaguzi. Kwa nini tunazungumza no reform no election? Tuna maana gani? Na tutazungumza maswali yote juu ya sheria haya ambayo umeyazungumza. Yote yanayohusu uchaguzi tutayazungumza. Kwa sababu gani? Tulipopitisha uamuzi kwamba bila mabadiliko hakuna uchaguzi, na uamuzi huu tuliupitisha kwenye kamati kuu ya tarehe 2 na tarehe 3 Desemba mwaka jana. Mimi sikuwa mwenyekiti, mwenyekiti alikuwa Mheshimiwa Mbowe. Na baadaye msimamo huo wa kamati kuu ukachukuliwa na mkutano mkuu wa taifa wa tarehe 21 Januari, ni mwezi uliopita basically. Na kwenye mkutano mkuu huo mimi nilikuwa sijawa mwenyekiti, nimekuwa mwenyekiti kesho yake. Mkutano mkuu huo mwenyekiti wake alikuwa Mheshimiwa Mbowe. Na mkutano mkuu ukasema kuanzia sasa nguvu ya chama lazima ielekezwe katika kupigania mabadiliko ya mfumo wa uchaguzi. Na baada ya uchaguzi, nilipochaguliwa kuwa mwenyekiti wa chama, tukakutana na kamati kuu tarehe 4 ya mwezi huu, tukaweka utaratibu wa namna ya kutekeleza huo uamuzi wa mkutano mkuu wa taifa. Mojawapo ya njia za utekelezaji ambazo tulizipitisha kwenye kamati kuu, tulisema lazima tujenge a national movement for democratic reforms, tujenge umoja wa kitaifa wa kupigania mabadiliko ya mfumo wa uchaguzi. Sasa ili kujenga hiyo national movement, lazima tukutane na makundi yote ya kijamii katika nchi yetu, tuzungumze nao, tuzungumze na kila mmoja, tumweleze habari za mfumo wetu wa uchaguzi na matatizo yake na mahitaji ya kufanyia mabadiliko. Kila mmoja atuelewe kama inawezekana, na ikiwezekana huyo atakayetuelewa atuunge mkono. Kazi hiyo tuliianza mara moja, kukutana na makundi ya kijamii. Tumekutana na baadhi ya viongozi wa kidini, tutakutana na wengine wa makundi yote ya kidini nchi hii. Tumeanza na mmoja wa Wigo. Tumekutana na wazee wa nchi hii, tumeshakutana na mmoja, mzee Warioba. Tutakutana na wazee wengine wa nchi hii. Tutakutana na makundi, mashirika yasiyokuwa ya kijamii, yasiyokuwa ya kiserikali. Juzi tulikuwa na kituo cha sheria na haki za binadamu, Legal and Human Rights Center. Jana nilikuwa na Governing Council ya Tanganyika Law Society. Kwa kazi ya kueneza, ya kujenga hiyo national movement kwa ajili ya mabadiliko ya mfumo wa uchaguzi tumeianza. Tumewaita, tuliomba kukutana na jukwaa la wahariri kama mojawapo ya wadau muhimu katika mapambano haya. Ndio maana nimesema, Mheshimiwa Mwenyekiti, kwamba hapa hatutazungumza sera zingine, tutazungumza habari ya uchaguzi kwa sababu tuna Tunatekeleza hayo maamuzi ya chama chetu. Tunataka mtuelewe. Tunataka mkituelewa, kama mnakubaliana na sisi, na nyie muwe washiriki wa mapambano haya. Vyombo vya habari ni sehemu muhimu sana ya mapambano haya, na ni sehemu muhimu vile vile ya ukandamizaji, kwa sababu wanaokandamiza sio tu wanakandamiza na vyombo vya habari, lakini vile vile wanataka kuweka vyombo vya habari viwasaidie katika ukandamizaji wao. Mass media inatumika, inaweza kutumika kama medium ya ukombozi, inaweza kutumika na imetumika katika historia kama medium ya ukandamizaji vile vile. Tunataka media ya Tanzania ichague upande wa kuwa medium ya ukombozi, medium ya kuleta demokrasia katika nchi hii. Ndio maana tumewaita. Sasa ndugu zangu, na naomba nipate maji, Mheshimiwa Katibu Mkuu, nilikuwa na maji hapa akaukiwa koo. Asante. Nimesema tunazungumzia habari ya bila mabadiliko hakuna uchaguzi. Naomba nitawarudisha nyuma kidogo. Hata kwa wahariri vijana mnaweza msifahamu hii, lakini kina mzee Mwambungu na kina mzee Majura na mzee Mayala watakumbuka. Nilipokuwa na miaka 23, 22, mwaka 92, mwaka 90, nilienda kutoa maoni katika tume ya rais ya mfumo wa chama kimoja au mfumo wa vyama vingi vya siasa maarufu kama tume ya Nyalali. Nilikuwa naishi Arusha wakati huo. Nilikuwa mwalimu. Wale mnaopenda historia yangu, nimewahi kuwa mwalimu vile vile. Nilienda kutoa maoni yangu kwenye tume ya Nyalali. Nilitoa maoni yangu kwenye panel iliyoongozwa na marehemu Jaji Mkuu Agostino Ramadhani. Alikuwa hajawa jaji mkuu wakati huo, jaji mkuu alikuwa Francis Nyalali, mwenyekiti wa tume. Na panel ya Jaji Agostino Ramadhani ilikuwa vile vile na marehemu Profesa Harub Othman, tuliosoma chuo kikuu cha katika miaka yangu na miaka ya nyuma yangu tunamfahamu Profesa Harub Othman wa IDS. Mwaka uliofuata, mwaka 91, tume ya Nyalali ikatoa ripoti yake kwa Rais Ali Hassan Mwinyi. Kwenye ripoti ya tume ya Nyalali ilipendekeza jambo moja ambalo tunalizungumza leo. Katika mapendekezo mengi ya tume ya Nyalali ilipendekeza jambo moja ambalo ndio limetuleta leo hapa. Tume ya Nyalali ilisema hivi kuhusiana na mfumo wa uchaguzi. Na mfumo wa uchaguzi ni taasisi za uchaguzi kama tume, sheria za uchaguzi, kanuni, katiba na ni yote yanayohusiana na uchaguzi ndio tunayoyaita mfumo wa uchaguzi. Tume ya Nyalali ilisema kwamba mfumo wa sasa wa uchaguzi na tume ya sasa ya taifa ya uchaguzi ni mfumo wa chama kimoja uliotengenezwa kwa lengo la kuimarisha chama kimoja. Ni mfumo ambao haufai kwa matakwa ya nchi ya vyama vingi vya siasa. Na kwa hiyo tume ikapendekeza kwamba mfumo wa uchaguzi na taasisi zake, yaani Tume ya Taifa ya Uchaguzi, ibadilishwe ili kukidhi mahitaji ya mfumo wa vyama vingi vya siasa iwe tayari kabla ya uchaguzi mkuu wa mwaka 95. Hiyo ni ripoti ya jaji mkuu, ya ripoti ya Nyalali ya mwaka 91, miaka takriban 34 iliyopita. Ilipendekeza lingine muhimu linalolingana na hili, sitalizungumzia sana, lakini muhimu nikalitaja. Tume ya Nyalali ilisema vile vile kwamba katiba hii ya sasa ni katiba ya mfumo wa chama kimoja, haifai kwa ajili ya mfumo wa vyama vingi vya siasa, na katiba hii ibadilishwe ili tuwe na katiba mpya itakayokidhi matakwa ya vyama vingi kabla ya mwaka 95, mwaka wa uchaguzi mkuu. Sasa leo miaka 34 baadaye tunazungumza bado juu ya mabadiliko ya mfumo wa uchaguzi. Tunazungumza habari ambayo Tume ya Rais iliyoongozwa na Jaji Mkuu wa Tanzania ilisema mfumo ubadilishwe kabla ya mwaka 95 ili uchaguzi mkuu wa kwanza wa vyama vingi ufanyike chini ya utaratibu mpya. Sasa katikati ya ripoti ya Jaji Nyalali na hapa tuliposimama leo, waheshimiwa wahariri, katikati ya mwaka 91 na 2025 tulipo leo, kumetokea mambo mengine ya kusisitiza msimamo wa Tume ya Nyalali. Tume ya Kisanga mwaka 98 iliyoteuliwa na Rais Benjamin Mkapa. Tume ya Jaji Mark Bomani mwaka 2003 iliyoteuliwa na Rais Mkapa. Tume maarufu kuliko zote katika historia ya nchi hii, imekuwa na tume nyingi sana, maarufu kuliko zote, Tume ya Warioba 2013. 2013 ni mwaka wa ripoti yake. Tume yenyewe iliteuliwa mwaka 2012. Sasa hizo tume tatu baada ya tume ya Nyalali, kwa maneno mbalimbali zilisisitiza umuhimu wa mabadiliko ya kikatiba na mabadiliko ya mfumo wa uchaguzi wa nchi hii. Na zote hizo zilikuwa tume zilizoteuliwa na marais wa nchi hii, na marais wa nchi hii miaka yote wamekuwa wenye viti wa CCM. Wajumbe wake wengi kama sio wote walikuwa viongozi na wanachama waandamizi wa Chama cha Mapinduzi, kama kina waziri mkuu na makamu wa kwanza wa rais Joseph Sinde Warioba, waziri mkuu na makamu wa kwanza wa rais Salim Ahmed Salim, jaji mkuu Francis Lucas Nyalali, jaji mkuu Agostino Ramadhani na wengineo wengi. Tume zilizoanzishwa na viongozi wa CCM zilizokuwa na wanachama na watendaji na viongozi waandamizi wa CCM kwa miaka 34 zimezungumzia tuwe na mabadiliko ya mfumo wa uchaguzi. Na leo tunasimama hapa tunazungumzia bado mabadiliko ya mfumo wa uchaguzi, kwa sababu wale walioziteua hizo tume na warithi wao wamekataa miaka yote hii kufanya mabadiliko ya mfumo wa uchaguzi. Sasa shida iko wapi? Shida ni nini? Kwa nini kila Tume inayoteuliwa inasema tufanye mabadiliko kwenye mfumo wa uchaguzi. Huu mfumo wetu wa uchaguzi una shida gani hasa? Na hii shida hii ndiyo inayoelezea sababu ya bila mabadiliko hakuna uchaguzi. Hiyo shida hiyo ndiyo tunayosema hii isipotatuliwa hakutakuwa na uchaguzi. Mheshimiwa Mwenyekiti wa Editors Forum, lugha yangu ilikuwa absolutely clear. Tumesema sio hatutasusia uchaguzi, tutazuia uchaguzi. Lugha ni sio kususia uchaguzi, lugha ni kuzuia uchaguzi. Kwa absolutely clear. Na tumesema tutazuia uchaguzi kwa nguvu ya umma. Tutawaalika Watanzania wahakikishe uchaguzi huu haufanyiki. Hatujarembaremba hapo. Bila mabadiliko hakuna uchaguzi. Sio bila mabadiliko hatutashiriki uchaguzi. Hiyo sio lugha yetu. Lugha yetu ni bila mabadiliko uchaguzi hautafanyika. Ndio lengo letu. Sasa ni kwa nini hii lugha mbona kali sana? Ni kwa nini? Mfumo wetu wa uchaguzi una shida gani? Na kwa nini hawa wazee niliowataja ambao wamependekeza ubadilishwe, kwa nini wamependekeza hivyo? Una shida gani? Shida ya kwanza kabisa, mfumo wetu wa uchaguzi ni mfumo wa rais. Ni mfumo ambao unadhibitiwa kutoka juu mpaka chini na rais. Na mnafahamu rais wa nchi hii ni mwenyekiti wa CCM. Kwa sababu ni mfumo wa rais na rais ni mwenyekiti wa CCM, marais wa CCM wametumia udhibiti wao wa mfumo wa uchaguzi kuhakikisha kwamba CCM inabaki madarakani kwa njia zozote nyingi haramu, kwa njia nyingi haramu. Sasa mimi natumia maneno makali, lakini naomba ni ya justify. Kwenye ripoti ya tume ya Warioba ya mwaka 2013, katika juzuu 11 za ripoti ile, watu wengi huwa tunaenda kwenye rasimu, hatuendi kwenye kilichozalisha hiyo rasimu. Hiyo rasimu imezalishwa na juzuu zingine 10. Sasa katika juzuu mojawapo kati ya hizo 11 kuna juzuu inayoitwa utafiti wa masuala mbalimbali ya kikatiba.